Walipendana na nini mpaka wakaoana. Wengine tumeambiwa wataoana hapa, rafiki yangu hapa ataoa, lakini kuna binti kampenda na yeye wamependana. Hasa baada ya miaka michache unashangaa ka ugomvi kanatokea. Sasa unajiuliza kanatokea wapi? Hawa watu walipendana. Asilimia kubwa ya wanafamilia wanavurugwa na watu walio nje ya hiyo familia. Unasema mchungaji, wanavurugaje? Unajua wewe na mke wako mnapendana, ndio maana mkaoana, lakini ugomvi unakuja kuletwa na watu ambao wako nje. Wakati hapa wamesema ndoa na iheshimiwa na watu wote, hao watu wote hao akina mother in law, father in law, sister in law, si nani in law, hawa watu ni hatari kwa usalama wa familia. Ndio maana kwenye marriage yoyote be careful na mtu anaitwa sister in law, na mtu anaitwa mother in law, na mtu anaitwa father in law. Hawa watu ni hatari kwa afya ya familia. Ndio maana hata mwandishi akasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Aliogopa tu kumention kwamba father in law, mother in law, sister in law, si nani in law. Hawa watu ni hatari. Ndoa nyingi watu wamedivorce, sio kwa sababu baba na mama wamechokana. Wanaofanya hii ndoa wa divorce ni hawa watu wa pembeni, hawa hawa. Kuna mtu hapa kaka yake ameoa, yani una brother ameoa, kwa hiyo wewe ni sister in law wa mtu. Punga mkono, punga mkono kama upo. Kaka yako ameoa, kwa hiyo wewe ni sister in law wa mtu. Anaisomaje namba? Anapambanaje na wewe? Kwa sababu sijui kwa nini dada zetu sisi ndio wanaotuharibia ndoa zetu. Inawezekana hujawahi kuambiwa, mimi ngoja nikupe live. Wewe sister in law wa mtu, wewe ni mtu hatari. Yaani kaka yako asisumbuke kupambana na mapepo, shetani, mizimu, si vitu gani. Wa kwanza kupambana naye uwe wewe. Wewe ndio hatukienda kutembelea pale kwao, kaka yako akukalisha, seme sitaki chokochoko hapa. Akwambie tusalimie, kula ugali, kula kuku, kunywa chai, changanya miguu, uende. Uniachie mke wangu salama. Kwa sababu hao watu ni hatari. Umewahi kuona dada yako ndoa yake imemshinda, anashughulika na ya kaka yake? Yaani yeye hati imemshinda, amerudi na nyumbani, wamepeana na divorce, lakini anafuatilia ndoa ya kaka yake. Utasikia wifi, wifi. Kwetu tunasema wifi, yani sister in law. Unaendeleaje na kaka? Na yeye ni binadamu, anakujibu, kwani wewe wa kwako unaendeleaje naye? Kwa hiyo unanijibu hivyo, kwa hiyo sina nini, kwa hiyo wewe ya kwako imekushinda. Wache wenzio wale kuku kwa mlija, wache wenzio wafurahie maisha yao. Yaani dada zetu hawa ni hatari. Usiombe, maana wakati mwingine tunawapenda sana dada zetu. Sisi hatuna shida, tunawapenda. Wakati mwingine dada yako akichelewa kuolewa au kama amefukuzwa na mume wake au amepata matatizo, unamvuta dada yako, maana mmezaliwa pamoja, mmenyonya pamoja, mmekuwa pamoja, alikuwa anakupikia, anakufulia nguo, mama akiondoka anamwachia dada, ametulea, unakuwa na uchungu naye, mwisho unamuita, unamleta hapo nyumbani kwako, unasema ukae hapa na wifi yako na sister in law, tulee wa shangazi zako, aunties, kaa hapa, ule hapa, unani hapa.
Kweli umemkaribisha kwa upole, lakini rafiki yangu mimi nakwambia ukweli, umekaribisha ibilisi. Ibilisi atakayeharibu hiyo ndoa. Hiyo ndoa yako itasambaratika, hiyo ndoa yako upendo utaisha. Yaani nasema haya, sisemi tusikaribishe dada zetu, ila hao dada zetu nawapa za uso, nawapa za ukweli kwamba nyie ndio mnaoharibu ndoa za kaka zenu. Unaanza kuleta ubabe wakati umekaribishwa kulelewa hapo, na we unachagua chai, na we unachagua mboga, na we unachagua pa kulala, na we unachagua nini. Unasema wifi, leo tunakunywa nini? Chai ya maziwa au ya rangi? Leo ya rangi, hatuna ya maziwa. Ya rangi? Ya rangi. Mi haishuki. Wewe hapo sio kwako. Kama unataka kunywa chai nzito ya maziwa, rent your own house. Kule ndo ukachague chai ya maziwa, kule ndo ukale soseji, kule ndo ukale vyakula vitamu. Unakaa kwenye nyumba ya watu, kaa nao kwa maisha ambayo utajua kabisa utawezana nayo. Amen. Najua hamtapenda mafundisho haya, ila kwa kuwa pia hamna cha kunifanya, nitakwambia ya kupasayo kutenda ili marriage za watu, familia za watu ziwe na amani. Amen. Ukimalizana na sister huyo dada yako, hatari nyingine iko kwa mama. Mother, you are mommy. Hey, wako akina mama wameharibu ndoa za watoto wao, zimesambaratika. Yaani mama anashika remote yeye ya kucontrol ndoa ya mtoto wake. Yeye ndo anawabadilishia channel Star Times. Yaani remote anayo yeye. Ndio anapanga wazae watoto wangapi, anapanga wazae mwaka gani, anapanga sijui na nini, anapanga. Yaani unakuta mama ndiye ana control your marriage. Na usiombe mama ukaolewa na mtoto wa mama. Yaani mume wako alikuwa kipenzi cha mama yake. Mume wako anapendwa sana na mama yake. Yaani hata wakati anamlea, alimlea kwa upendo mkubwa mno. Nyama alikuwa anaongezewa, vitu mbalimbali anapewa, pesa za, yaani paka ukachelewa na kuoa, sio kwa sababu ulikuwa upati wanawake. Mama anavyochagua. Ukisema nimepata binti, mlete. Unamleta huyu. Moyo umekataa, moyo umekataa, moyo. Unamwacha. Unaleta mwingine, asema pana, mrefu sana. Unajua mke wako hapaswi kuwa mrefu. Yaani wewe umwangalie hivi. Mke anapaswa kuwa mfupi. Haya. Unamleta mfupi, anasema no no no, ako kafupi sana. Unajua angalau au amekaa hivi. Unamleta mwembamba, anasema sasa aka kamekaa kama kana njaa aka. Hivi kweli utakalea utaweza aka? Unamleta mnene, anasema sasa kanenepa hata kabla hata hujamulisha, amenenepa tayari. Hiyo familia mtakaa namna gani? Yaani wanene hataki, wembamba hataki, wafupi hataki, warefu hataki. Unamuuliza mama, sasa unataka nioe nani? Unakuja kumuoa, anakubali kwa shingo upande. Anasema anyway, kama umempenda anatosha. Alafu mbali na wewe kumuoa huyo, anaanza kukufuatilia sasa. Unakuta mpaka mama unajiuliza, hivi nimeolewa na wanaume wangapi hapa kwenye hii familia? Ndio maana mimi nawashaurigi, ukiamua kuoa, ondoka mbali kidogo na nyumbani kwenu. Ukae mbali kidogo. Nenda kakae Nairobi, mama abaki huko Mombasa. Nenda kakae Kisii, ili akiwa tembelea au anafanya siasa.
Lakini mmekaa wote kwenye freti moja. Anakuja na kufunua mboga. Hii mboga inatosha. Umepika mboga gani? Mwanangu hali sukuma. Mwanangu alikuwa anapenda samaki. Mwanangu hataki chakula chenye mchuzi sana. Yaani unakuta mama anafuatilia ndoa ya watoto wake mpaka yule mkwe anateseka, anatamani kwamba sasa nafanyaje. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wamama, hata mkienda, najua wakubwa mko hapa ambao tayari watoto wenu wameolewa, watoto wenu wameoa. Ukienda kusalimia watoto, funga zipu kwa mdomo. Wakileta kachakula, shukuru, sio funua hapo nione. Wewe, sukuma. Alafu hii hapo. Nani? Hii hapo. Mimi sikuja huku kuteseka. Nimekuja ili nile kuzaa raha. Ha! Ndio wale wengine ambao nilisema akienda kusalimia watoto hataki kurudi haraka nyumbani kwake. Anakaa hapo kwa watoto wake mwezi wa kwanza, wa pili, nini? Naangalia afya yangu. Mbona tunakuona ni mzima, usiku nimekohoa mara mbili. Kwa hiyo ndio inabidi nikae hapo. Umemwacha baba kule ushago, umemwacha baba anateseka peke yake. Wewe unakuja kung'ang'ania hapa Nairobi kwa sababu unaamka asubuhi sausage, unaamka asubuhi chai nzito, unaamka asubuhi ndio hutaki hata kurudi kwa mume wako. Hapana mchungaji, kuzaa raha sio tu kuzaa raha na kuolewa raha. Nenda kakae kwa mume wako. Kama unapenda kukaa Nairobi, kachukue mume wako, muhamie wote hapa. Ha! Na ninyi watoto wa kiume muage na akili. Baba yako anateseka, wewe umekaa na mke wako, alafu na mke wa mtu. Unajua upande mmoja mama yako ni mama, upande wa pili ni mke wa mtu. Kwa mwambie mama, kwa mila ya Kiafrika uruhusiwi kufukuza mama yako. Lakini pia kwa mtu mwenye akili umuonee huruma na baba yako. Kwa sababu baba yako kula anakula viporo, analala bila kuoga, anafanya si nini, mama umekaa naye hapo, alafu na yeye anakuambia maneno ambayo hayaonyeshi kama tarudi haraka. Anakuambia Mombasa imenipenda, Mombasa. Yaani nikimaliza miezi mitatu hapa nitakuwa mzungu. Tumia tu akili tu. Mwambie ni kweli mama, Mombasa imekupenda, na tunataka tumtumie baba nauli ili na yeye aje hapa hapa Mombasa na yeye iendelee kumpenda. Ha, mnataka kumuita na baba? Ndio, sasa kula nakaa na nani? Nani anampikia? Nani anamfanyia kazi yote? Na we tunakupenda uendelee kukaa hapa, kwa hiyo tunawatafutia room moja mtakaa na baba ili na yeye aenjoy maisha hapa. Kwa sababu huwezi kutenganisha ndoa za watu. Najua naongea maneno magumu, lakini nani aseme kama sio mimi mzee wa kujiripua? Mimi ndio mzee wa kuongea yote. Nimeshakata leseni. Haya mahubiri yana license. Yana leseni. Ndio maana huwezi kusema oh, Mgogo amenisema. Watasema Mgogo ana leseni. Ameruhusiwa kunyosha waliopinda. Ameruhusiwa kuwanyosha wanaojisahau. Kwa sababu haiwezekani hawa wameoana ili wale maisha yao kwa amani. Hatukatai kutembelea, hatukatai kuwaona, lakini usije na masharti, usije na manyanyaso mpaka mtoto wa watu anashinda kukaa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Maanake familia inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kwa watu wengi wamevunja familia za watu Waliovunja ni watu wa nje. Umewahi kuona nyie ambao mmeolewa na mtoto wa mama, mume wako anamwambia kila kitu mama yake, kila kitu. Ukipika sukuma amepiga simu, mama,
Hey.
imagine leo amepika sukuma. Alafu mama anapiga simu,
We, eti umepika nini? Sukuma. Sukuma? Nilikwambia mwanangu hapendi sukuma. Amenipigia simu, analalamika.
Unajiuliza,
Yaani mume wangu amempa taarifa mama, sukuma.
Ukichelewa kidogo kurudi nyumbani, mama, nini? Hajafika mpaka sasa, yani hajarudi. Unapigiwa simu, uko wapi?
Niko kwenye matatu. Umetoka wapi? Market. Mwenzako analalamika. Hey.
Kuna wanaume hamkupaswa kuoa, mlipaswa muwekewe alama ya X kwamba hufai kwa matumizi. Ukulie hapo hapo kwa mama yako, ukue kwa mama yako mpaka unakufa. Kwa sababu akili yako haijawa machua, hata vitu vya kwenu kwenye familia
unashirikisha mama yako.
Biblia inasema utamwacha baba na nani? Utaambatana na nani? Na mumeo na mkeo. Sasa wewe ni kama msukule fulani hivi. Mwili ulimwacha baba na mama ukaja huku. Akili na fahamu na kila kitu vimebaki nyumbani. Wanaume, uliondoka nyumbani kwenu mazima. Uliondoka kabisa. Asubuhi ya leo wakati unaongea na mama yako, ulikuwa unamwambia nini? Ulikuwa unamwambia nini mama? Asubuhi ulikuwa unamsalimia tu au umepeleka mashtaka?
Yaani kuna wanaume amemfanya mke wake, yani hana raha. Kwa sababu anapokea amri kutoka kwake, amri kutoka kwa mama, amri kutoka
wale ambao wanakaa karibu. Unaweza ukashangaa umekusanyiwa nguo zote za ndugu yake na mume wako huyo mkubwa au mdogo, kakusanya nguo anasema tufulie. We nini? Fua, wewe ni mke wetu. Najua hii inakuwa ngumu kwa wanawake wa Kenya. Mwanamke wa Kenya ukamletea minguo useme sijui ya brother in law. Wewe angalia tu hata sura ya huyo mwanamke wa Kenya. Ni wa kumletea nguo huyo alafu azifue. Angalia tu sura ya huyo dada wa Kenya. Kwa hiyo mara nyingi familia nyingi zimesambaratika, sio kwa sababu ya hao watu waliooana hapo. No, vita inatoka nje. Ushauri mbovu unatoka nje. Mke wako usimzoeze kumnunulia nguo, usimzoeze kumpa hela, usimzoeze kumtoa out, usimzoe hata kuzoea, usimzoe. Na wewe unaona kweli eti ushauri mzuri. Yaani mke wako mwenyewe watu wanakupa namna ya kuishi naye. Wengine ndio wale hawezi hata kubeba watoto wake. Anasema kabila letu mwanaume haruhusiwi kubeba mtoto. Kabila. Yaani kabila linakutenga na watoto wako wa damu. Hivyo na akili kweli? Mwanaume mzima eti huwezi kubeba watoto wako, eti kabila letu sio mila na desturi. Unajua tunaposema mtu amesoma, ameenda beyond ya desturi na mila. Anafanya vitu vile vilivyo na reality, vile ambavyo vina uhalisia. Yaani mimi nikapate katoto, nilimuomba Mungu anipe katoto, eti siwezi kukashika kwa sababu kabila langu atanishangaa. Mushangae na muvomiti na kuvomiti, lakini katoto kangu lazima nicheze nako. Mungu alinipa, nitakarusha juu, nitakadaka, nitakachezea, nitasema babu ulinipa zawadi, nitakatunza.
Litakapokuwa jitu zima likajitegemee. Yaani mpaka mama anakuomba umbebe ili asonge stima, apige stima. Naomba mshike mtoto. Mila zetu, tamaduni zetu, kabila inafanyaje? Haturuhusiwi kushika. Yaani mama akasonge ugali na mtoto mgongoni. Na we uko sehemu, baada ya kubeba mtoto umebeba paka. Yaani kapaka kamekudandia, ako ndio umekashiku na kapangusa. Mtoto wako wa kumzaa, kabila inakataa. Hivi una akili kweli? Baada ya kubeba mtoto unabeba mto. Unabeba sijui kikochi kile kidogo, kile kinani kidogo mnakiweka pale piru si nini, ndio umekipakatia na remote. Katoto kako pale kana kutamani, daddy. Hey, kabila. Kuna wanaume basi tu kwa na mimi mwanaume nisiongee mengi. Lakini watu wenye vichwa vibovu. Watoto ni wa kwako. Hivi wa baba, unakumbuka siku ulipomuogesha mtoto wako ilikuwa mwaka gani? Kupeleka mtoto wako kwa dishi akaoga, ukamfuta, ukamvalisha. Unakumbuka? Eh? Nimeisikia yes moja tu. Kwingine kote ni no. Hai. Sasa kama huwezi kumbeba hivi, hivi mtoto akinani hii, unaweza kumnani hii? Kwani nimesemaje? Haja watu wa Kenya, kuzaliwa Kenya tu form 6, tayari mmeshaelewa. Nasema hivi mtoto akinani hii, unaweza kumnani hii? Kama huwezi kumbeba kiwa hivyo, sasa kinani hii? Si ndio unaita, hey mama, hey, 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 hapa, hey, hey, amechafua, hey, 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 hey. Wengine wale ambao wako na wafanyakazi wa ndani, ndio kazi zote. Wafanyakazi wa ndani. Katoto kakinani,
Hey, dada, sister, dada, njoo tayari.
Yaani katoto ndio kana mfanyakazi wa ndani ndio anakaa. No. Kuna mahali unapaswa ufanye kama mama, ufanye kama baba. Mtoto a feel love kutoka kwako. Unapomsafisha, akina ni hiyo unamsafisha kwa upendo, mtoto ana feel love. Umewahi kuona siku hizi kuna watoto wana feel love kwa dada wa kazi, house girl, kuliko mother. Katoto kanagoma kulala na mama. Mama tulale,
Nalala na dada.
Unamuuliza kwani anamkataa mama? Anasema usiku ni kinani, nani atani nani? Sintalala na nani mpaka asubuhi. Kuwa na mfanyakazi wa nyumbani hakuondoi responsibility za kwako. Yule ni msaidizi wa kukusaidia wewe. Ndio nyie wa mama wengine akili zenu mbovu. Mume wako anatoka na mzigo safari, anaingia kwa geti, unamtuma house girl. Kampokee dada yako. Nani baba? Baba yule. Katoto kanaenda kanampokea, kanaanza kutumia opportunity. Kakipokea mabegi kanakaa mbele ya mzee. Cheke. Mpaka wakafike ndani. Mzee yuko nyuma tu anaangalia uumbaji wa Mungu. Anasema Mungu, God is creation. Siku ya kwanza baba takemea katika jina la Yesu. Shindwa shetani, shindwa. Mimi nimeoa, shindwa shetani. Kesho atakemea mara mbili, shindwa, shindwa. Kesho kutwa ashashindwa yeye. Alafu unaanza, oh, yule house girl aliletwa na shetani, amevuruga ndoa yangu, ameni overtake.
Kuna vitu vya kufanya mfanyakazi wa ndani, kuna vitu vya kwako. Kimbia kampokee mume wako mzigo, wewe ndio uwe mbele yake. Cheke. Tena wengine sijui niache tu. Hapana, sio kwa mila ya Kiafrika sio nzuri, kwa sababu nilitaka kusema ambayo sitasema. Nitaka kusema tena, wengine mna wadada wa kazi Mungu amewajalia wako vizuri kuliko mama mwenye nyumba. Alafu ndo unamtuma huyo dada wa kazi akamshushie neti mume wako. Wewe unaangalia movie ya Kifilipino. Kwa ushauri tu, tafutaka dada wa kazi ambaye hana majaribu sana. Tafutaka dada wa kazi miguu imekaa hivi, yani hayuko sawa, yani kasura kamegongwa na gari. Yani watafute wale ambao hawatii majaribu sana. Wewe unaenda kutafuta mfanyakazi wa ndani anayekuzidi. Hivyo na akili kweli? Hey. Jamani, naongea mambo ya familia. Tafuta mfanyakazi ambaye yuko kawaida. Sio kama mfanyakazi ameumba kaumbika, wakati wewe umekaa umenyoka kama sigara, alafu unategemea hapo patakuwa na usalama hapo nyumbani. Kweli? Majaribu mengine mnajitafutia. Ndio, mimi naongea ukweli, ingawa mnasema mchungaji wakati mwingine anakosa hekima. Nikusaidie mwenye hekima. Mimi hekima ilipotea na mimi najua, lakini nikusaidie wewe ambaye una hekima ili uweze kupona. Unatafuta mfanyakazi aliye yani yuko, unavijua vichwa vya wanaume wewe? Unavijua vichwa vya wanaume? Unavijua vichwa vya wanaume? Vichwa vyetu anayevijua ni Mungu peke yake. Anajua mateso na matatizo tulionayo. Kwa vitu vingine tusaidieni, msituletee majaribu. Huyu mtoto wa mama mdogo wake kule nani, kwa nikaona nimchukue tukae naye hapa. Nenda kakae naye kwenye kioo, mnafanana. Kwani unamtia mume wako kila siku anakemea umo, wakipishana kwenye korido, shindwa shetani, shindwa. Akina nini huku, shindwa shetani, shindwa. Yaani kila wakati mume wako anakemea tu, shindwa, shindwa, shindwa. Kametoka kuoga, shindwa shetani, shindwa. Kanafua nguo, shindwa shetani, shindwa, shindwa, shindwa. Kana bashi. Yaani mume wako atakuwa sasa prayer warriors kwa sababu ya matatizo unayoyaleta mwenyewe. Na wamama wengine hata hamuwezi hata kukaa sex kidogo, kwamba yani uvae. Unakuta mama kabisa bado hajafikisha hata miaka 50. Anavaa minguo utafikia anamalizia msiba, anavaa minguo utafikia si vitu gani. Yani hawezi kujipiga sopu sopu. Unajua wakati mwingine jipige na we sopu sopu, jipige pamba za maana, usizijeshe, unajizesha kabla ya kuzeka, unajizesha mwenyewe. Jiweke sawa. Vaa tule tunguo na weka saa 6 kanasoma na we unakaa. Sasa we unakaa utafikiri kwa nini machapati. Ndio. Wengine Mungu amewapa hela. Vaa vizuri. Pendeza. Utakuja kupendeza wakati ngozi imekataa. Haya. Pointi ya pili. Mmechoka?
Mmechoka? Tunamaliza saa ngapi? Saa moja. Mtumishi, hiyo ndio hiyo. Kuna saa nimesahau hapa ambayo inanisaidia muda. Nisije nikawakalisha hapa. Yes. Hiyo ni yako. Nisije nikawakalisha hapa. Yaani mchungaji, una watu wa protocol wazuri. Yaani tungekuwa tunasajili, mimi ningewasajili ili tuwachukue tuwapeleke Tanzania. Mko smart sana. Mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mwangalie jirani yako, mwambie heshimu ndoa za watu, usiingilie. Usichokoze ndoa za watu, haikuhusu. Wache wafurahie ndoa zao. Ukienda kusalimia, ishia kusalimia, ondoka. Usiweke masharti masharti. Na ukienda kusalimia usihamie hapo. Salimia siku chache, rudi kwenu. Wache wenzenu wa enjoy maisha. Wewe unaona mtu karenti one house, nani one room. Amekata pazia tu hapo. Huku analala, huku pana sofa. Wewe unasema mimi nitalala hapa tu kwenye sofa. Lala siku mbili tatu, rudi nyumbani. Hawa watu wana kazi za kufanya. Unaona sasa shida ya Wakenya? Yaani baba, shida wa Kenya, yaani ukiongea wanaenda mbele yako. Yaani sijui Wakenya wakoje yani. Waone kwanza. Sasa mimi nimesemaje? Wana kazi za? Si kuna kuosha vyombo hapo. Kwani hiyo sio kazi ya kufanya? Si kuna kupiga deki? Si kuna kukatakata sukuma? Kuna kusonga ugali? Kuna shughuli shughuli. Wanabaki tu ehe. Ehe. Yaani wanataka eti nisogee niende nyuma ya pazia. Hapana, mimi naelezea haya ya sebuleni. Mwangalie jirani yako, ukiona hana maji ya kunywa mwambie mhubiri msamehe tu, hakupaswa kunywa kwa sababu anatutamanisha sasa. Jirani yako ana maji? Msijali, miaka inakuja ambapo Mungu atatubariki kiasi kwamba ukija kanisani hapo mlangoni unakabidhiwa maji unaingia, unakabidhiwa juice unaingia, unakabidhiwa korosho unaingia, unakabidhiwa njugu unaingia. Miaka inakuja na si mingi, iko hapo karibu. Mungu atatubariki, maana aliahidi kutubariki. Pointi ya pili, labda nimalizie hiyo, maana unajua mhubiri mzuri ni yule anaacha viporo, yaani anaacha point hajamaliza, ndo aje apewe mwaliko tena wa kuja kumalizia. Yaani ukiona unakuwa mhubiri unamaliza somo zima, unajimaliza. Unatakiwa unaacha point ili bishop aseme hukumalizia. Na mimi namwambia yes, kulikuwa point 5 zimebaki. Sasa uje tena, nakuja.